Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Yaani WETANGULA, machungu ya kupigwa na bibi yako yenye Kibana Kanga akisema ndio inakufanya kwa mkutano huko BUNGOMA. Watu wana chant one term, one term, one term. Unasimama hivyo na hasira zako. Imagine hata ukikasirika bado ni one term. Kila mahali ni one term by the way. Hakuna kitu mtafanya about hiyo. Unasimama unaangalia kijana unasema nimekumark. Ati huyo kijana amevaa military uniform, nimemumark. Na nitatumana polisi wamshike. He? Kama nani? I thought the police institution is independent. Sasa wewe umesimama umeona wewe ni speaker wa parliament, sasa unaweza ambia polisi endeni mshike ule. Amefanya makosa gani? Exercising his constitutional right kusema publicly what he is mandated to do and say kusema tu one term ndio inaku oh, hata ukimshika hata ufanye nini you cannot kill us all and one term is constant. Acha nimekumark. Wewe ndio tumemark.
And when I say we have empowered these leaders to a point they are so audacious, you don't listen. When I tell you we are the one who have given them that power, to the point yenye wanatuongelesha ni kama hawajui si ndio tumewaandika kazi. You don't listen. Because tell me wewe WETANGULA, a whole speaker of the National Assembly, ataenda mahali aongee, vijana wa chant one term, aanza kuthreaten mmoja wao. Mmeona hiyo video? Ako mahali anaongea. Watu wanashout one term, one term, one term, one term. He goes ahead to say it's too bad to misbehave in public. Wewe kijana mwenye umevaa kofia ya military wewe, hata naweza kutumania polisi wakuchukue saa hii. Mnashinda mkituambia venye rais aliingia alisign a document to make the police department independent. But you can give such orders to the police and you are audacious enough to know they will follow up to that order. One time.
Nataka kuwaomba vijana wetu. It is very good to be politically active and alert. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu huyo kijana mwenye kofia ya military nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Wewe ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele.
Ati Weta amesema nini? Ati Weta amefanya nini? Mumeona hiyo story? Imagine Weta ako BUNGOMA, sijui hata ni event gani hiyo wako huko BUNGOMA. Anaongea watu wana shout one term, watu wana chant one term, which I would have done if I was there also. He goes ahead to say, ati it's too bad to misbehave in public. Wewe kijana wa kofia ya military wewe, naweza hata kutumania polisi wakuchukue saa hii. What do you mean? What do you mean? Kwani nchi sisi ni tenants tumekomboa? Ni kwenyu. Ati wewe ni landlord unaweza nifukuza ama wewe ni principal? Tuko kwa prefect wa high school. Mwache mchezo. Ati weko. Kwanza huyo kijana wa kofia ya military, hebu mumpost haraka haraka kwa sababu akipotea kuna mtu atamtoa kwake. One time. Na naona Kibagendi anashinda akituambia ulipigagwa wewe. Hata mimi ningekuwa bibi ningekupiga.
Huyo kijana mwenye kofia ya military nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. I want to beg of you young people. You don't know the pain these families are going through. I want to remind you young people, you don't know the pain of somebody losing 6 members of his family. You don't know the pain of this young girl who spoke here losing her husband. You don't know the pain of all these people, what is going on in their homes, in their minds. Hata kama wewe unanipenda mimi Papa wa Roma, nitakasirika kama unakuja kwa matanga kama hii kuimba jina yangu. Lazima tuwajibike kama jamii, lazima tuwajibike. Tumekuja hapa kwa majonzi, Na tumekuja hapa kwa sababu tuna roho ya utu, roho ya kufikiria wengine ambao wameathirika, lazima tukuje tuwasaidie. Hawa makasisi, mabishop wetu wameacha kazi zao kuja hapa kutuombea. Hawa viongozi wetu wameacha kazi zingine kuja hapa kutuombea na kuzungumza na sisi. Nataka kuwaomba vijana wetu. It is very good to be politically active and alert. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na naweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Vandu vefwe, huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na naweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. I want to beg of you young people. You don't know the pain these families are going through. I want to remind you young people, you don't know the pain of somebody losing six members of his family. You don't know the pain of this young girl who spoke here losing her husband. You don't know the pain of all these people, what is going on in their homes, in their minds. Hata kama wewe unanipenda mimi Papa wa Roma, nitakasirika kama unakuja kwa matanga kama hii kuimba jina yangu. Lazima tuwajibike kama jamii, lazima tuwajibike. Tumekuja hapa kwa majonzi na tumekuja hapa kwa sababu tuna roho ya utu, roho ya kufikiria wengine ambao wameathirika, lazima tukuje tuwasaidie. Hawa makasisi, mabishop wetu wameacha kazi zao kuja hapa kutuombea. Hawa viongozi wetu wameacha kazi zingine kuja hapa kutuombea na kuzungumza na sisi. Nataka kuwaomba vijana wetu. It is very good to be politically active and alert. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na naweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Vandu vefwe, khokhusia abana befwe bubi.